Na Vero kwa kweli katika kupendana na watu amenifukia. Kanifukia kabisa, nakiri hilo. Mimi kidogo huwa nakuwa serious na watu kidogo wanasema yule mama kumzoea yule.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lakini ndivyo ilivyoumbika, mimi sio mbaya. Uzuri wa roho sio sura. Sura naweza kaiona akasema huyu hata nikimwomba 5,000 anipi huyu. Lakini ungesema kwamba sura ndiyo roho, kwa kweli watu wengine tungekuwa hata hatupewi salamu. Hapa walio wengi hapa ni rafiki zake Vero. Wako mabinti na hata wanaume, yani hata vijana ni marafiki zake sana. Alivyokuwa mdogo kwa kweli nilikuwa namwangalia mwanangu, mbona hapendi hata kuruka kamba, kucheza mdako na wenzake. Unaweza kaona tu amekaa na vitoto vya kiume anapiga navyo story, au utamwona yuko kwenye TV.
On the mic, MC Kato Kisha.
Na saa nyingine namtafuta afanye shughuli fulani, unakuta anajua mama akiingia ndani akinikuta anaangalia TV hapa atanifukuza. Anakuta analala kwenye kochi chini, alafu anachungulia kwenye TV kule. Na isitoshe nilimfundisha hata akiwa mdogo neno samahani. Nilimfundisha maneno matatu: samahani, pole na kusalimia watu. Kuna siku moja alitoka kazini tukapita mahali, yani tulikuwa tumekaa, akapita mtu akatupita miguuni tu namna hiyo. Sasa Vero akasema huyu mtu anayepita hata asalimii, ina maana kijikwaa tunaweza kumsaidiaje? Yaani akashangaa kwa nini hasalimii.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yaani mtu hata tukiwa nyumbani mtu akipita kule mbali utasikia shikamoo. Mpaka watu wanasema aka katoto vipi? Na siku moja wakati tumesafiri naye, wakati ule hatunaga Pampers. Zile nepi unajua tena mkiwa kwa safarini anaweza akapitiliza. Sasa mimi namwambia wewe umefanya nini? Mama msamee mama. Kadogo kabisa hata akajatembea kanaongea tu. Watu wakaniambia huyu mtoto vipi? Nikamwambia mimi nimemfundisha akifanya kosa lazima aombe msamaha. Kwa hiyo msamaha uwe wimbo na sio kukosea ili kwa sababu utaombwa msamaha. Hilo mliangalie. Pamoja kwamba nasema msamaha uwe wimbo, na pia ibada inaanzia nyumbani. Baba awe askofu, mama awe mchungaji. Na msiache ibada. Ibada ndiyo silaha yetu. Neno, unajua neno la Mungu ndio silaha yetu, ndio inayotuongoza popote tunapokwenda. Msome neno la Mungu.
MC Kato Kisha baby.